Nilikuwa tunamwambia bwana, cha msingi fanya kazi kwa bidii. Wakati wako kushine ukifika umefika tu. Kwa sababu at the end of the day tuna plan sana, lakini Mungu, God is a big planner. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana waandishi wa habari wote kwa kuja, watu wote ambao wamemuunga mkono Ibraah. Ana miaka takriban 4 sasa hivi kwenye game if I'm not mistake. Lakini mwaka huu ameshine zaidi. Tumuombee heri inshallah mwakani aweze kufanya vizuri zaidi.
Ibraah wakati yuko hapa amezungumza kwamba haogopi msanii yoyote kwa sababu uwezo wake, kipaji chake kimedhihirika vyema sana mwaka 2024. Wewe kama bosi wake CEO wa Konde Gang, Ibraah amefikisha kila ambacho ulikuwa unatamani akifanye kwa mwaka huu?
I mean, unajua kauli yoyote ina maana kutokana na vile unavyoitafsiri, right? Mimi kauli hiyo inatafsiri kama ni mtu ambaye anajua kwamba kila mtu Mwenyezi Mungu anampa uwezo wake. Uwezo wa Ibraah huwezi kuwa uwezo wa mtu mwingine, uwezo wa Harmonize huwezi kuwa uwezo wa mtu mwingine, uwezo wa mtu mwingine huwezi kuwa uwezo wa huyu. Kwa hiyo kitafsiri, kwa tafsiri yangu mimi, lakini ninavyomuelewa kwamba simuhofii msanii yote kwa sababu anaamini akiimba Ibraah ni tofauti akiimba na mtu mwingine. So inategemea tuna jinsi unavyoitafsiri, lakini mimi kwa haraka haraka au kwa uelewa wangu mdogo nimeelewa hivi.
Sawa, wakati umetease moja kati ya ngoma ambayo umefanya naye, obviously ni watu wakaanza kusema huyu Harmonize ni kama anaanza kummisi Kajala. Ni kweli unammiss Kajala?
Yaani sielewa in which way.
Ile collab ambayo umefanya na Ibraah kwenye Air Piano EP, maudhui yaliyoko mle ndani yaliyosikika pale ni kama Harmonize anammiss Kajala.
Yeah. Kwani imeshatoka tayari saa ngapi sasa hivi?
Eh?
Saa 6 kamili eh?
Eh.
Basi tukasikilize.
Hebu tuambie ni kweli hiki ambacho mashabiki zako wanatamani? Umewambia wakuchagulie baby, wakuchagulie mashine mpya ambayo inaenda kurithi mikoba ya mama ambao wamepita pale nyumbani. Hebu tuambie Harmonize imekaaje?
I mean, nirudie tu kwanza, mimi napenda sana watu jinsi wanavyojua mimi niko serious, right? Wanachukulia serious kwa kila kitu. Of course hicho ndio kitu kikubwa. Unajua ukionekana mtu fulani ambao uko serious, it's not good. Tume make impact kubwa katika muziki hapa tulipofika, watu wanatusupport sana na wanajua kabisa kwamba Harmonize is serious. Kwa hiyo nikiwa nafanya chochote mtu akichukulia serious na napenda sana. So pia inaonyesha kiasi gani watu wananijali, si ndio? Lakini pia inaonyesha kwa kiasi gani watu wanatamani kuniona nafanikiwa zaidi, waendelea kumuona Konde, waendelea kuniona, lakini pia sio tu kunijali mimi, wanajali pia furaha yangu, lakini pia wanajali pia na brand yangu. Kwa hiyo sio kitu kibaya kuwapa wao chance wa decide kwamba you know what, okay, inawezekana nyinyi ndo mnaniona vizuri, nyinyi ndo mnanielewa vizuri, it's life, nifanyeje? But anyway, ni vizuri ku give out opportunity, lakini inapokuja kwa swala la mahusiano bana, unajua ina take maisha yako yote, right? Mtu unayemdecide kuwa naye kwenye maisha yako ndo anaweza kuamua maisha yako yaweje, yawe mazuri au yawe mabaya, if I'm not mistake. Kwa hiyo ni jambo serious kidogo. Unajua hata wazazi tu waliokuzaa sometimes hawawezi kuingilia kwenye swala la mahusiano, sio sometimes, umeona. Kwa hiyo ni jambo serious, lakini nime respect tu kuona kiasi gani watu wananijali, watu wananifikiria, umeona bana, na wakiona kwamba there's something wrong wana comment, wanashauri. Kuna wasanii wengi, mbona washauriwi, mbona mimi? So I feel so special na nikaona kwamba okay, it's fine to give up back respect, lakini kuja kwa swala kuchagua mtu wa kuishi naye, wa kufanya naye maisha, mimi mwanamke wangu nahesabu it's a part, half part of like, I give, like nampa priority hiyo mwanamke wangu yoyote kwamba okay, kama mimi nimepata riziki basi lazima atapata tu, yani kwamba siwezi kuwa eti mimi ni tajiri afu mwanamke wangu akawa maskini. Nipogo hivyo tu. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo anakuwa ni special na anakuwa ni God sent, unaelewa? Kwa hiyo nilikuwa nataka tu nione kwanza mitazamo ya Konde Gang FC imekaa kaje.
Nimeona Mwijaku amemwambia msamaha Kajala, wewe umeupokea pia? Unamsupport Mwijaku?
Nani?
Mwijaku. Amesema ifike wakati sasa Harmonize na Kajala tumalize matatizo, hata goti tukapige pale Konde Gang, Konde Village.
Mwijaku sio kumchukulia serious sana all the time. Of course ni mtu ambaye mimi namheshimu sana Mwijaku. Ana entertain vizuri, lakini pia one of biggest influencer in the country. Of course kwangu mimi Mwijaku ndo namba 1. Kwangu mimi lakini binafsi.
Swala la mwisho jamani.
Harmonize, tumeona Konde FC, Konde Gang FC wamekuja juu baada ya ukaribu wako na Malaika. Kama unavyosema mwenyewe, unaheshimu kwamba wanapenda furaha yako, wanapenda kuona uko salama. Hii inakupa tafsiri gani kama mashabiki zako wengi wamesema hawajapenda ukaribu wako na Malaika?
Unajua ukaribu ni jambo la binafsi, ni jambo binafsi. Na sidhani kama Siamini kama wanaonipenda mimi wanampenda kila mtu ninayempenda mimi. Siamini kama wanaonichukia mimi wanamchukia kila mtu ninayemchukia mimi. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwa mimi naheshimu sana Konde Gang FC, ndio watu ambao wananifanya fika hapa, lakini pia kucomment au kuongea chochote inanifanya nione kabisa hawa watu wananijali. Lakini at the end of the day inapokuja kwenye decisions, mimi ndo na make decision kwamba huyu ni ndugu, huyu ni rafiki, huyu ni mchumba. At the end of the day kila mtu anakuwa na wish yake, lakini mimi najua wanangu, nikiwaambia bwana hapa ndo kwa mama tumefika, siku mbili tu basi siku tatu ni mkubwa. So.